Ujue kwa mwanaume utahalalisha. Alafu kama kichwani mwako kutakwambia mbona itakuwa najisikia vizuri, mbona ametulia, mbona na yeye kama anajisikia vizuri. Kwanza kwenye zinaa kwa ujumla hakuna cha kujisikia vizuri wala nini. Kwa sehemu kubwa ni maumivu mwanzo mwisho, ila kwa sababu ni kitu kilichozungumzwa sana, wazungu wakavuruga kichwa. Kwa hiyo ndo yani nyie tusie tukajivuruga. Naweza nikawavuruga. Kwa taarifa yenu, wanawake kwa wanaume, mna mavidonda kwenye mnachoita sehemu za siri kwa sababu ya mnachoita zinaa.
Tuvuruge.
Mna vidonda hasa mnaofanya mara kwa mara, mna vidonda. Hiyo tafsiri ni kwamba hiyo sio starehe, yale ni maumivu. Wengi mna miuvimbe ya ajabu ajabu, wengi mnakwenda kutibiwa mara kwa mara kwa sababu ya kufanya mara kwa mara. It means ile sio starehe. Kile ni moja ya kitu ambacho kinaitwa starehe kwa sababu mmevurugwa akili. Sasa mmeacha kufanya kwenye hilo eneo ambalo kwa sehemu kubwa bado mnapata mavidonda, mnaenda kufanya na kwenye mavi. Mwisho wa siku penye mavi, mavi yanatoka peke yake peke yake. Mnavaa mipampas, mko huko mnasema mnatuwakilisha. Yesu asifiwe. Mnacheka, mnaelewa?
Ah, tunaelewa baba, mimi naelewa sana hapo baba. Mimi naelewa sana.
Hata mkienda uani nataka kwenda kunya, kabla hata hujachuchumaa frete.
Eh.
Frete. Kwa sababu umetanua kwenye maji.
Mishipa inakuwa imekufa baba.
Na kile unachokunywa unaishi umejisikia kwa sababu sasa ni wazungu wanaonyesha kwenye TikTok, wanaonyesha kwenye Instagram, wanaonyesha kwenye Facebook, kwenye YouTube. Ni kingine kanafanya kama kamejisikia vizuri, na wewe ukifanya unaumia, lakini unafanya kama unajisikia vizuri kwa sababu unataka ulivute na shetani ile nzuri peleke shimoni. Unaposikia vizuri unasema ila huyu mbona kama naye anajisikia vizuri, na mimi nitaenda kuruhusu walau siku moja tu nione Efraimu akinifanya. Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaongea, nimeshangaa mpaka kina Mwamposa eti wanakemea ushoga. Sasa wewe una mizambi mingapi humo ndani? Mijitu yako ipo ipo tu na wewe unakemea ushoga. Ndio umeona dhambi ya ushoga. Yaani hapana pa kudandia wakujue ni mhubiri. Uhubiri ni kukomaa, ni kukaza uso, ni kukaza neno, kumwambia mzinzi hapana, kumwambia mwizi hapana, kumwambia mla rushwa acha, sio kumwombea ama kumkanyagisha mafuta, ni kumwambia acha, kumwonyesha vile mwingine anaumia ukimwibia, kumwonyesha vile mwingine anaumia ukimfanyia hilo unalofanya. Huko ndio kuhubiri. Akina Mwamposa nao wanasema ushoga tunakataza. Mnadadia kakali kwa mbele na nyie sasa mmeshaanza kujua dhambi ili muonekanepo na nyie mwahi kusema dhambi. Kinakuja kibinti kimetoka kusini, kimetoka Mr. Right, kinaenda Mr. Right, kinachukua mafuta, kinakanyaga kwenye mafuta Mr. Right kikapate mchumba. Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Haleluya! Binti atafuti wachumba kumchumbia. Tangu nyakati za Biblia, binti anayejilinda kwa njia na neno la Jehova, binti alitafuta na kusakwa kwa gharama za kila namna, haendi kuombewa ili apate mchumba. Haleluya! Lakini Mwamposa sasa hivi wanaombea hili dili,
Hili wanaupromote.
hili dili.